Alininenea jambo hili, nikasema niseme katika lugha za watu. Kama unataka uongozi kwa nchi yetu ya Kenya, unataka uwe MCA, hata iwe Mombasa, hata iwe Turkana, hata iwe wapi, na unapata hii message ni yako, make sure umeniona. Unataka kuwa mbunge, unataka kuwa governor, unataka kuwa baadaye, Roho Mungu aliniambia uje unione. Mimi siwezi kuja kuona, ukuje unione. Ukiona unataka, roho yako kama imekutuma ya Ukristo, kuja unione, nikusemee neno moja mbele za Bwana. Na mimi nitasema kwa mtu mmoja, mimi sijui kusema kwa watu wawili. Ukija Mungu akiniambia utakuwa governor Nairobi, nitasema kuhusu wewe, na sitawahi sema kwa mwingine. Ukija unataka kuwa kansela sehemu ya Kisumu, nitasema kwa wewe. Mwingine akikuja sitasema kwake, kwa maana sitaki kuwa kigeugeu, nipigwe na ukoma kwa sababu ya tamaa ya kudanganya, kusema mara 20. Uongozi wa taifa niliwaambia, na hiyo nilisema sirudi, na iko hivyo. Hata mkuje na kizungu ya aina gani, Mungu alisema na aliniambia hata kabla mjaanza, na iko hivyo. Siwezi sema mtu mwingine, ni yeye. Mungu aliniambia hivyo na akasema niwaambie, nimwambie nimtakase. Sasa imebakia kumtakasa. Siku ya kumtakasa nitamtakasa tu. Siku ya mtakasa ikifika nitamtakasa, maana ndio Mungu alinipa nimuombee, ni Kalonzo Musyoka. Na Mungu akaniambia nimemwandaa. Kwa hivyo siku ya kumtakasa itafika, nitamuita na nimtakase. Alafu tuwe tumefunga muhuri na itakuwa hivyo.